Nao na moyo pia, kwa nini usisome? Wanasoma kutokea wamekalili, wanasoma. Sasa leo utatusomea wapi?
Wafilipi,
Wafilipi ngapi?
kitabu chote cha Wafilipi.
Chote cha Wafilipi. Chote cha Wafilipi. Haya bwana, hebu anza kusoma basi kitabu cha Wafilipi. Haya.
Imeandikwa, Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminialo ndiyo hili, kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu. Kwa maana katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kuitetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyoonea shauku katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo Yesu, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa maaskari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kuthibitika kwa sababu ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kusubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hao wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakizani kuongeza ziki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia na kuwa wokovu wangu, kwa sababu ya kufungwa kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataazimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya haki, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nami, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu, kwa sababu ya kuwepo kwangu pamoja nanyi tena. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwako, niyasikie mambo yenu kuwa mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, Bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, mkiwako huruma yoyote na rehema, ijarizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, kinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Naye alipoonekana kuwa na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia ile jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwako tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwako, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu afanyaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila, kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mmeonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo Yesu, ya kwamba sikupiga mbio bure, wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimimina juu ya dhabihu ya ibada ya imani yenu, nafurahi tena, nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini, tena furahini pamoja nami. Walakini natumaini katika Bwana kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine atakayeangalia hali yenu kweli kweli, kwa maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo. Ila mwajua sifa yake, ya kuwa alitumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Basi natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibuni. Lakini naliona imelazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu, mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu, mhudumu wa mahitaji yangu. Maana alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana, kwa sababu mlisikia ya kuwa alikuwa hawezi. Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia. Maana si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Kwa hiyo nimefanya bidii nyingi kumtuma, ili mtakapomwona tena mpate kufurahi, nami nipunguziwe huzuni yangu. Mpokeeni basi katika Bwana Kwa furaha yote mkahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa, maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, akaponza roho yake, ili kusudi atimize yale yaliyopungua katika huduma yenu kwangu. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniuzi mimi, bali kuwafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa Roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8 kwa mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliuzi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nasema haya ya kuwa na mahitaji, ila nimejifunza kuwa radhi na si kwamba nasema haya kuwa nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, bali natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele, na kaza mwendo nipate kuifikiria mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, hata mkiwaza mengine, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipoishia, na tuenende katika hilo hilo. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda, ambao nimewaambiani mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, ambao kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Basi ndugu zangu, wapenda wangu, nawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu, na msii Euodia na msii na Sintike, wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka nawe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyaona na mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho umewisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, mlipokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwani na mahitaji, ila nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimejifunza kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vyema mliposhirikiana nami katika dhiki yangu, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali natamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Maana ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Mnisalimie kila mtakatifu. Ndugu walio pamoja nami wasalimu. Watakatifu wote wasalimu, haswa wao walio wa nyumbani mwa Kaisari. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amen.
Neema ya Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amen. Wow. Tumpigie Mungu makofi zaidi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wa roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Sawa sawa, tumpigie makofi.